Wana Simba, mbona mmepoa? Mtaweza kweli vita na Walibya? Wana Simba, ubaya ubaya, hiyo ndo wenyewe. Usijali, nitasimama. Ngoja kwanza tuweke maneno ya waandishi, alafu tasimama tuongea kwetu. Awali ya yote, nianze kwa kuwapongeza na kuwashukuru tawi la Karume Unstoppable kwa kuweza kuandaa mkutano huu na waandishi wa habari ili tupate fursa ya Simba Sports Club kuzungumza na Watanzania kuhusiana na jambo kubwa ambalo lipo mbele yetu. Lakini vile vile nichukue nafasi hii kumpongeza na kumshukuru mzabuni wetu Sandaland the only one, ambaye naye ameacha shughuli zake hii leo amekuja kujumuika nasi hapa, lakini sio tu kujumuika, maana mkono mtupu haulambwi. Amekuja na ujumbe mzuri kwa wanasimba, muda ukifika tutakwenda kuwaambia.
Sandaland na kukubali. Sandaland na kukubali. Sandaland na kukubali. Aje mwingine ajishauri tu. Sandaland na kukubali. Sandaland na kukubali. Cheza kuvipa vipa ukicheza na Simba.
Asante King Faida. Tukitoka hapa tunaenda kwa Sandaland kuchukua jezi mpya.
We afadhali tumekuona Sandaland. Afadhali tumekutana Sandaland. Haya najua ndapata jezi. Haya najua ndapata jezi. Haya najua ndapata jezi. Mchezo vimba vimba ukicheza na Simba.
Jezi mmepata. Ndugu zangu ni wana Simba, tuko hapa kwa ajili ya kupashana taarifa na habari kuhusiana na mchezo wetu wa marudiano tarehe 22 mwezi wa 8, mwezi huu wa 9 dhidi ya Ahli Tripoli ya pale Libya. Tarehe 15 ilikuwa ni mechi ya mkondo wa kwanza na matokeo yakawa ni sare ya bila kufungana, kwa maana ya bila bila. Sisi kwetu Simba Sports Club haya ni matokeo mazuri vibaya mno, ni matokeo yenye faida kubwa sana kwa upande wetu, ni matokeo ambayo yanatupa fursa ya kwenda kumaliza kazi kwa urahisi katika uwanja wetu wa nyumbani, uwanja Benjamin Mkapa. Mechi ni saa 10 kamili, na mara nyingi tunapoweka mechi saa 10 kamili mnajua tumedhamiria kufanya kitu gani. Mara nyingi mazishi huwa yanafanyika muda huo wa saa 10 kamili.
Waje waje tunataka waje. Waje waje tunataka waje. Haya nasema Tanzania, naondoka bila kuaga, nasema kwa sasa. Haya nasema Tanzania, naondoka bila kuaga. Cheza kuvipa vimba ukicheza na Simba.
Ndugu zangu, ni tena awe
Kuna uto hapa.
mwenyekiti, vipi tena?
Mwambie angalie maiki hapo, unaangalia
Haya,
hapo.
DJ.
umekubali?
Kuna watu hapa tunawajua tu sisi. Au wewe DJ ni mwenzangu vipi ndugu yangu?
Mbona kama lazima zima?
Ah, msitufanyie hivyo bwana. Hapa tugawi supu sisi. Ahmed
Ndugu zangu,
DJ.
Awira, ndugu zangu, mchezo wetu wa Jumapili viingilio tayari vimeshatangazwa na tayari tiketi zimeshaanza kuuzwa, lakini ukiangalia viingilio vilivyowekwa vinakupa taswira nini kimekusudiwa na viongozi wetu wa juu kuelekea katika mchezo huu. Kwa muda mrefu sana tulishahama kwenye kiingilio cha shilingi 3,000. Kwa muda mrefu mno tulishahama kiingilio cha shilingi 5,000 kwenye viti vya machungwa. Lakini kwenye mechi hii dhidi ya Ahli Tripoli tumerejesha viingilio vya zamani kwa sababu kuu moja tu. Mechi hii sio mechi ya faida. Mechi hii ni mechi ya Simba kwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Mwambie DJ angalie. DJ shida nini? Shida nini? Chebe mwambie ule maiki.
Ongea humo humo tena wanatoka
DJ usitunyanyase.
Chebe nini?
Twende baba, twende kazi, twende kazi.
Kwa hiyo ukiangalia eneo kubwa sana.
Ongea kidogo nyuma.
DJ unazingua mwanaume.
Nimekubali. Sema iamiliki hiyo. Haya bwana. Lakini isikae mbali hiyo. Ukiangalia viingilio ambavyo tumeviweka hapa, tumekusudia kuhakikisha kila mwenye Simba mwenye dhamira ya kwenda uwanjani asikwame kwa sababu ya kukosa tiketi, asikwame kwa sababu ya kukosa kiingilio. Ndio maana tukasema wacha tuwawekee wana Simba shilingi 3,000 ili waje kwa wingi kuipeleka Simba yao hatua ya makundi. Tunafahamu ni tarehe ngumu, ni tarehe mbaya, tarehe 22 zimekaa tenge, lakini kama haitoshi shule zimetoka kufunguliwa, wazazi wengi wamepigika hapo na mipango mizima ya ada. Tumeangalia hoja zote hizo, tukasema tusimbebeshe mzigo mwingine shabiki wa Simba, wacha tumpe ahueni, acha tumpe unafuu, acha tumpunguzie bei, apate nafasi na yeye ya kushiriki kikamilifu kuipeleka Simba yake hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Ndiyo maana kwa makusudi tukasema wacha tuweke shilingi 3,000 ili kila mwana Simba aweze kushiriki, aweze kuhudhuria, aweze kuja Benjamin Mkapa, twende tukaipeleke Simba yetu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ni imani yetu kwamba kila mwana Simba atakuwa na uwezo wa kumudu kiingilio hiki. Hata kama utashindwa ukaomba tafu kwa mwenzio, ni rahisi mwana Simba mwenzio kukupiga tafu ya shilingi 3,000 na wewe ukaandika historia ya kuja kumuona mnyama tarehe 22 akiandika historia nyingine ya kuingia hatua ya makundi ya michuano ya CAF kwa mara ya 6 mtawalia.
We Simba tupeleke kwenye makundi.